Naitwa Apostle Johannes. Karibu Love Life Academy. Leo nataka tujifunze juu ya mada hii na Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna mambo makuu manne ya kuwa makini nayo ili watu wasikudharau kwenye mahusiano. Unaweza uanzishe mahusiano au uwe na watu kwenye mahusiano, ni ndani ya ndoa, kwenye uchumba au kwenye mahusiano ya mwanzo, ujikute unadharaulika, ujikute unaonewa, ujikute unakosa thamani. Sasa haya mambo manne kuwa makini nayo, kwani binadamu wanaokuja karibu yako wanaweza wakufanyie. Cha kwanza, umejitenda na umejitenga na uwepo wa Mungu, kwamba umejitenda mwenyewe kwa kuwa mbali na uwepo wa Mungu. Ukishakuwa mbali na uwepo wa Mungu, nuru haipo tena kwenye maisha yako. Wengi tunahitaji ndoa nzuri, wengi tunahitaji mahusiano mazuri, wengi tunahitaji tuwe nyota duniani. Lakini tunataka tutembee kwa jinsi ya mwili, tusitembee kwa jinsi ya roho. Tunataka tufanye miili yetu kuwa ni uwanja wa mpira, huku tunahisi Mungu atatubariki na kutupa watu sahihi. Sasa utadharaulika, utatumika, utaonewa na kuumizwa kama wewe hautengenezi uwepo wa Mungu na thamani ya Mungu na sheria ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili cha kuwa makini nacho ni kama unafanya vitu ili usifiwe na watu. Unafanya ili mpenzi wako akupende, akusifie. Uko tayari kuhonga, uko tayari kufanya vitu nje ya uwezo wako, uko tayari kujinyima ili mwenzi wako apate. Hayo yote yatakudhalilisha baadaye. Hayo yote yatamfanya avalue kile kitu unachokifanya, ila hatokuvalue wewe. Lazima tufikie hatua tunapofanya vitu nje ya upendo wa dhati hata kwa maisha yetu wenyewe, hicho kitu kitaleta madhara. Maana Mungu mwenyewe amesema tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Lakini kitu cha tatu, wameshindwa kiroho na wanakuwekea vikwazo. Unaweza ushangae umempata mwenzi lakini si mtu sahihi kwenye maisha yako. Ni mtu ambaye amekuja kwako ili achote nyota yako. Ni mtu amekuja kwenye maisha yako ili aharibu future yako. Ni mtu amekuja kwenye maisha yako ili apate daraja la kuvukia. Sasa ukiona ameshindwa kiroho kukumiliki, kukutesa, kuchukua kitu cha thamani kwenye maisha yako, ina maana ataanza kuleta vikwazo, ataanza kukuletea vituko, ataanza kufanya mambo ya ajabu ili kusudi uteseke, uumie, uhisi kama unapoteza thamani, ili uanze kumpigania na kumpa kila anachokitaka. Maisha ya duniani hapa kuna watu wametuchukia si kwa sababu sisi tulifanya mabaya kwao, ila walitushindwa kiroho, walitaka watuangushe, walitaka watuumize, walitaka wapate faida kwetu. Sasa walipokosa mlango, Mungu alipotusaidia, wametuchukia mpaka leo. Kwa hiyo usiogope unapochukiwa, kwa sababu Mungu yuko upande wako kama unatenda mambo sawa mbele yake. Lakini kitu cha nne, inawezekana wana wivu juu yako na wana mpango wa uharibifu juu yako. Kuna wakati tunaingia kwenye mahusiano na watu, lakini baadaye wanakuwa na wivu juu yetu. Kuna wakati tunaingia kwenye mahusiano na watu, wanakuwa na mipango ya uharibifu juu yetu. Kwa hiyo watu wa vile wanapoanza kubadilika, wanapoanza kutudharau, wanapoanza kutuonea, wanapoanza kutuwazia mabaya, tunatakiwa tuwe majasiri, kwa sababu watu wa vile hakuna namna yote utawafurahisha, hakuna namna yote utawapendezea, kwa sababu kila unachokifanya kwao wanataka wakiharibu. Kwa hiyo watu wa vile ni kuwa makini nao, kuwa mbali nao na kutowafungulia milango kwenye maisha yetu. Mimi nataka nikufundishe hayo ili uyaelewe, ujue kwamba dunia si kila anayekukataa kwamba amekudharau au amekuona haufai. Kuna wengine wanakukataa kwa sababu wamekosa mlango na faida kwenye maisha yako. Usikate tamaa, usiogope, usijione umefeli, usijione huna thamani wala huna mvuto. Wewe ni bora, wewe ni wa thamani, wewe unang'ara kama dhahabu, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Usiogope jambo lolote duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.